Sasa msee, unaona ule landlord wetu ule, si landlord caretaker, unaona ule caretaker wetu mlevi?
Aha. Ule mmoja mwenye anapenda kakuota kila wakati kako na keg na venye anapenda keg na maskape.
Eh, ule bas. Eh, ule anaitangwa Munyoto. Unaona huyo caretaker
Sola X eclipse sijui ya sawa tu, haina pressure.
Aha.
juzi juzi amekuja amepatana na jamaa mwingine hapo kwa gate mweupe.
Aha, yeah. Aha.
Sijui jamaa alikuwa amekuja kutafuta nyumba ama ni nini.
Na unajua watu weupe venye mnafanananga.
Amemshika aje, amemhanda akimuitaga jina yangu akimwambiaga lipa rent, lipa rent, lipa rent.
Na wewe Morio kwani ulipangi rent?
Eh?
Ulipangi?
Haya, cheki cheki hata ndio ule Peter.
Na leo amepiga ruku.
Hmm? Luku wapi?
Ai, eh. Leo ameng'arang'ara kia. Huyu jamaa
Baadhi anakaa msafi kidogo, lakini najua jamaa hapendi kuoga.
venye akuwa mchafu huyu jamaa.
Huyu jamaa hapendi maji.
Ai, ai huyu hivi. Na
Ona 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 vitu anafanya msee.
Mambo. Uko fiti? Ako kadeni kako nimekaa nako sana. Najua nimekukosea sana kukaa na pesa yako hivyo, lakini fanya aje? Juu pesa yangu inakuja kesho.
Nikaa na chizi siku hizi.
Huyu jamaa anaachilia.
Umegundua hivyo?
Huyu jamaa unajua akiendelea kutumia kiraiko itamuharibu.
Lakini saa anaweza kuwa anafikiria ni venye ajiongeleshea huyu jamaa.
Nipatie kaunga na mayai. Sasa ndio nilipe zote pamoja. Sawa, haina pressure. Wazi, asante.
Na ni kama anakuja hivi, hapana hapana hata ameingia hapo kwa duka huyu ameenda kukopa huyu.
Hello.
Aya, habari yako?
Hey, I'm back. I'm back like I never left.
Mbona ulipotea na nini yangu hata hukusema?
Si unajua hii mambo, unajua mambo na kazi ikitokea lazima we attend to the job.
Si mtu husema jamani.
Yeah? Ni venye unajua sasa sisi tuliamshwa tukaambiwa, hey, amkeni amkeni tuende kazi, amkeni tuende kazi.
Wiki 3 sijakuona.
Sasa ikabidi tu niende. But nikiwa na huko nilikuwa nimekumiss sana. Nilikuwa nasema haki ya Mungu, my shopkeeper is some. Sasa hadi nilikuwa nashindwa nani anakupigianga story.
Hata si uko na simu, si mtu upiga, hata si mtu alert, mtu aseme nimetoka kidogo na nitarudi.
Lakini nilikuwa
Juu sasa huku kama tumekutafuta, hakuna mtu hata anajua kwenye umeenda, huwezi sema. Sasa
naona haina haja nipige simu juu nilikuwa nataka nikuambush kama kisurprise, juu ningeharibu surprise.
No.
Unajua.
Very soon. Unaona tu jamaa tutamuona hapa amekujiwa na watu wa nini ameenda kunini.
Sasa hiyo, sasa kwa biashara hiyo haifai, unafaa uambie mtu communication by the way is the key to everything.
Oh, by the way.
Yaani ukicommunicate,
Na mimi nasemanga naonanga na nasema na naambia watu communication is the key. Juu hata unaona hata hawa wazungu wetu, hawa wenye tunafanyianga kazi. Hawatuambii ati hawatulipi, wametukalishia pesa, hata hawatuambii ati pesa itatoka siku gani.
Na unajua huyu jamaa anakuwa na story mingi za uongo sana. Sijui kama ushaisikiza, ushaipewa story na yeye.
Mwezi wa ngapi sai?
Sasa sisi tunakaa hivi tunafikiri, sasa ni mwezi ya tatu hatujalipwa. Na mimi nasemanga kama unajua tu vizuri hautalipa mtu, unamwambia fanya aje, fanya kazi, pesa itatoka siku fulani fulani.
Mwezi ya 3? Si kuna kwa kale ka allowance, hata ka allowance, ai, unataka kuniambia ka allowance hujalipa customer.
Hata hiyo hatupewi, hata hiyo hatupewi. Ndio maana niko na deni yako. Unajua nakanga hivi nikikumbuka niko na deni yako nasikia niko nimesononeka na huko ndani nasikia hao watu hawafanyi vizuri.
Lakini umekaa nayo sana. Hey.
Story za woi.
Nimewahi pewa story na mtu story zenye amepea yani mtu amepea story alafu huyo mtu akakuja kunipea story yenye Wamso alimpatia hiyo story.
Ah, akakudanganya ni yake ama?
Uh-uh, story ya Wamso nimepatiwa na mtu mwingine.
Eh.
Huyo mtu aliambiwa na Wamso story fulani, sasa akakuja kuniambia.
Sijakupea story. Mi kuna siku amenidanganya.
Unajua unafaa kuconsider, unaona pengine huyu mtu kuna mahali amekopa na huyo mwenye amekopa pengine alikuwa amekopa na mwenye alimkopesha na anaweza kuwa amekopa mahali. Sasa unaona hiyo deni inaenda ikikua toxic.
Saa hivyo wamesema wanawalipa lini? Unajua saa mimi unajua pia lazima unishughulikie on my side.
Mimi sasa nimekuja na ma good news. Kwani hauniulizi?
Ai, uko nayo, si uweke kwa hiyo till.
Hapana.
Ama uko na cash?
Sasa pesa inatoka kesho. Pesa ya miezi 3.
What are you saying? What are you saying?
Aki customer kesho isipite.
What is he saying?
Kesho nayo haiwezi pita. Unajua si unaona si unaona nimejileta.
Wajua ulienda wiki 3 hukusema unaenda, hata hukuambia mtu, kesho isipite.
Si unaona nimejileta. Si ndio?
Kesho tu isipite tafadhali.
Haiwezi pita. Si unaona nimejileta, si ndio?
Sasa mi hata siko na story mingi. Nilikuwa nataka tu nikuje nikwambie nitaleta pesa kesho.
Kwanza hata uko na pesa, hebu niangalie uko na pesa ngapi wewe?
By the way hata nilikuwa nikuulize ni ngapi juu ndio ni confirm nijue nitaweka aje.
Amekudanganya aje?
Mi tu niko hivyo tu mashughuli za kwangu tunapatana na yeye. Sasa unajua tu pale hivyo saa mimi nimeboeka tu hivi najaribu. Kafikia na sinisumbue huyu jamaa at least. Kumbe jamaa kwenda kumsumbua akaamua kunitishia.
Akakutishia?
Akaniambia, mimi usinione hivi, mimi hata nakuanga nilikuwa mganga na usinione ati
Naweza kutumia tu nikiwa kwa nyumba juu zinaweza kuja hata leo usiku.
Ni 5 560.
560.
Eh. Hiyo ni pesa mingi guy.
Ah, hata si kumbe hata sikuwa nimekopa. Hata nilikuwa nadhani hata ishafika dhao.
Ai we, hebu nitafanya hesabu vizuri juu kuna venye naona kuna mahali nimemiss, hiyo pesa haiwezi kuwa kidogo hivyo.
Hata nilikuwa najistress bure lakini
Hebu nitafanya hesabu kesho. Kesho saa ngapi? Juu kesho nafaa kuendea stock.
hata inaweza juu inaweza kuja leo usiku, naweza kuwekea leo usiku. Si niko na namba yako, naweza kuwekea leo usiku madam.
Eka kwa ile ingine.
Oh.
Si uko na mbili?
Niweke kwa ile ingine ya 42.
Eh, hiyo hiyo sasa.
Ah, sawa sawa, haina pressure basi.
Hiyo ingine sijui hata imepotelea wapi hapa ndani.
Haya, mimi hata siko na ama fanya aje? Umesema imefika 560.
Na usinione ati mganga hivi hivi. Watu wengi huku unaona nimekulisha watu nyasi. Watu nyuki.
Akakwambia anakuanga mrogi.
Aliniambia ni mrogi hatari. Kaniambia wezi nyuki venye anawafanyia anawafukuza huko na nyuki.
Anawafukuza na nyuki.
Si ndio? Sasa mimi kujaribu hapo hivyo akaniambia Morio mimi usiwahi ni nini? Mimi usiwahi ni akajaribu kunitishia hapo usiwahi niingia sijui mbaya au nini nitakunini. Huyu hapa hakuna kitu hapa.
Lakini no, kuna mali naona nikaa nimemiss miss.
But si haijafika so sita ikuwa imeenda sana.
Mimi naona kama imefika. Sasa siko sure lakini wewe nitahesabu nitakwambia.
Ah, tufanye aje? Fanya aje ukipiga hesabu zako. Uniongezee kaunga kako kadogo na mayai nne.
Ai, customer.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hapana, ni yako tu kamoja tu Hapana, hata mimi nimekosea, si mayai nne, zilikuwa mbili.
Hapana. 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 Customer si ai. Hata wewe si unakuwa mzuri sana. Au unaona watu wanasikia.
Ni tisho gani?
Yeah, sasa.
Huu mganga wa saa ngapi huyu?
Hakuna kitu anaweza roga. Huyo labda aroge ngoma peke yake.
Huyu
Na hata hiyo ngoma hawezi.
Hakuna kitu anaweza. Huyu kitu anaweza roga tu labda panya ikufe.
Ai. Si nakwambia ni.
Ai, hata wewe. Hata sijahesabu hii umekaa nao miezi ngapi?
Ndio nakwambia.
Honestly, hii umekaa nao miezi ngapi? Niambie tu umekaa nao miezi ngapi?
Ndio nakwambia.
Hii ni mwezi ya 4 hujanilipa 500. Alafu nikuongezee unga. Na venye sasa hii unga hata ona unaona za zimebaki.
You think say they wise?
Hiyo kuna mama amesema anakujia tu saa hii. Unajua nafaa hata niongezee stock kesho.
So unikopeshi?
Aki ai ai. Aki hapo hapana.
It's all risky.
Hapo sitakudanganya leo. Wewe kwanza nilipe kesho ni yangu tu ndo tuelewane.
The minute you were born, got risky. If you think trying is risky, wait till they hand you the bill for not
Hata saa hii siwezi kukopesha kwanza kama unaenda na hata husemi. Ni kwanza nimalizie deni yangu alafu tutaelewana tu hapo kwingine.
Ah, so unikopeshi?
Hapana, si leo. Ai, ai customer.
Ah, sawa basi.
We, kesho usipite tafadhali. Ujue pia nafaa kuongezea stock yangu biashara.
Ah, sawa sawa, nimesikia.
Usikie sasa huyu jamaa very soon atachizi.
Ai.
Huyu jamaa atachizi. Alafu kuna siku tumemuitia kazi, baadaye jamaa atuambie haezi make it, na tuambia pikipiki yake imeharibika kafuraita. Kasi even anko yangu anakuwa na pikipiki, singewahi jua pikipiki ina kafuraita. Ningeishi kumwamini.
Kwani Peter hata ndio yeye anakuja.
Ndio huyu. Na ako na furaha.
Mkuu.
Hata sikuwa nimewaona. Unajua kama ningekuwa nimeona, hata ningekuwa kwanza ningekuja kwanza niwasalimie hapo sasa niende nipige shughuli yangu pale.
Na leo umeng'ara aje?
Eh?
Uko na furaha sana.
Aya. Ah, siku nimezoea, unajua ukishazoea kukaa ukioga, unajua hata ukiwa hujaoga mtu huwa anadhani umeoga.
Oh,
Oh.
Sasa nyinyi mnadhani nimeoga.
Na ni nini umetoka kununua hapo hivyo jinsi jana umebeba kitu?
Nikuzoea. Ah, si ya kununua nilikuwa nanunua na mimi nawaambia, acheni niwaambie wasi.
Aha.
Ukiitaka vizuri kwa hii maisha, jua kupanga pesa yako. Jua kupanga pesa yako. Unajua huyu msee, huyo mwenye hiyo duka huyo madam. Mimi hata si mara moja ama ya pili nimempea pesa ya kuweka stock. Unacheki? Sasa saa hii ati naenda hapo ananiambia, umepotea sana siku hizi, nilikuwa nimekumiss. Alafu ananiambia ati nimkopeshe pesa aongezee stock.
Na hiyo stock yenye ilikuwa hapo, mimi ndio nilikuwa nimemkopeshea pesa na sasa hajanirudishia bado. Wewe unaweza kubali?
Ai, hata mimi siwezi kubali.
Aye. Eh, ulikuwa umemkopesha do?
Nilikuwa nimemkopeshea pesa ya kuweka stock. Sasa hii hata ananiambia ati nimkopeshe zingine.
Mm. Mm.
Mimi hata nilikuwa nampea financial advice hapo, ninamwambia venye unafaa ku manage pesa yako kwanza before uende kukopa ingine.
Mm.
Ai, mimi singekubali. Mimi singekubali. Wewe unaweza kubali? Ai, mimi siwezi kubali.
Eh, hadi mimi siwezi kubali.
Na sina inaonekana uko mafutani siku hizi.
Eh. Na siku hizi manze uko mafutani mbaya.
Hapana,
Kama unaweza manage kukopesha mtu kama huyo pesa na venye anakuwa na doo.
si ati niko mafutani, ni ile tu yani unaona kujaribu kubalance mahesabu pale 1 2 1 2 nini nini.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
Eh.
Ikifika pahali mtu apeana financial advice.
Eh.
Ai, lazima uko mafutani.
Huyo mtu amekafunga mbaya sana.
Ah, hapana.
Sasa hata hutaki kutuambia bana eh, ai.
Mm.
Si ati niko mafutani.
Mm.
Eh,
Ni ile tu yani kunini. Mimi hata unaweza sikia nimekukopa na si ati sina pesa.
Mm.
Unaweza sikia tu nimekukopa but niko na pesa. Ni ile tu nilikuwa nataka nione kama unaweza nikopesha.
Oh, kunipima.
Ni kukupima tu
human test.
Oh.
nakupima eh.
Eh,
Eh.
Oh, eh.
jamaa ni ngori.
Mi naye kunipima labda unipime kilo.
Otherwise.
Lakini ni life, ni life. Mm.
Otherwise.
Tuko tu.
Tuko tu tumemedi medi hapa hivi.
Eh. Yeah.
Hata tulikuwa tunaongelea stori za kanisa.
Yeah.
Unajua siku hizi kanisa yetu venye imekuwa mzuri.
Yeah.
Hata tulikuwa tunataka kunini? Tunataka kupandisha pasta wetu cheo.
Ah, sasa mnasema mkupandisha pasta wenu cheo.
Mm.
Eh,
Sijai wapea story.
Mm.
Sisi kuna siku tulifanyanga aje.
Mm.
Tukasemanga
Mm.
ati tuchague pasta kwa kanisa yetu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa kukasemekana
Mm.
eh,
lazima tuangalie tabia za mtu. Unajua tabia za mtu zinafanyanga mtu afanywe pasta.
Mm.
eh.
Sasa tukasema tu vote.
Mm. Mm.
Tukasema kila mtu achukue karatasi aandike mwenye anaweza taka akuwe pasta.
Mm.
Ndio hiyo kitu ikuwe fair. Kusikuwe ati kuna mtu asimama aseme mimi ndio nataka kukua pasta, mwingine aseme ati ni mimi nataka. Hapana, tukasema kila mtu aandike karatasi aseme nani anataka kukua pasta.
Mm. Pastor. Eh.
Mimi nikaandika best yangu juu huyo msee anakuanga na tabia mzuri.
Mm.
Mimi hata nilikuwa nadhani ni yeye atashinda. Unaona venye results zilitangazwa ati ni mimi ndio nilikuwa nimeshinda.
Aha. Ngoja.
Ah, mimi nikasema hapana, hapana, na mimi nikijisikiza kiroho hivi nasikia sijaiva bado.
Watu walikuwa wamekuchagua wewe
Walikuchagua?
Walikuwa wamenichagua.
ukuwe pastor.
Unajua hata ndio maana niliacha kwenda kanisa, kama niliona mimi wanataka nikuwe pastor wao, nikaona hii hapana. Hii hiyo haingeweza.
Ai.
Eh.
Wakakuchagua wewe. Watu wakachukua karatasi na mikono yao wakaandika Wamso for pastor.
Unajua kwanza nilichaguliwa na 70% na wenye walikataa kunichagua ni wale mademu walikuwanga wamenikatia nikawakataa.
Aha. Eh? Lakini Wamso niulize. Na si hii story, si ushaitupea hii story na haikuanga. Si tuambia ni rafiki yako alishindanga.
Alikuwa amewapatia hii story tena?
Hii story alitupeana Kimani siku fulani tuna hapa hivyo karibu na mto.
Eh. The same same story.
Same same story but si yeye alishindana, ni rafiki yake. Alafu hata alituambianga hata kwa hiyo nini, kwa hiyo akichagua hata yeye alikuweko hapo.
Nani?
Lakini wasichana wenye unajua huwa ana simp kwa wasichana, akatuambia wale wasichana huwa ana simp kwake ndo walimrushia hata kura kadhaa hata ndiposa hakushindanga.
Kwa hivyo huyu jamaa anakuwa na uongo mingi sana.
Uongo ako nayo.
Wewe tunajuaga hizi story zako tu kwa ujinga.
Bro, unataka kuniambia nishaiwapea hii story?
Hii story ulitupea na Kimani kwa mto.
Kwani ulikuwa hapo?
Si ndio? Same same story lakini nimeshindwa mbona hazifanani hapa mwisho mwisho.
My Lord, I wonder.
Huyu jamaa ni jamaa wa uongo.
Ai, si ungeniambia mapema before nianze, nilikuwa nimewapea hiyo story.
Sasa najua na tunajua hata hiyo.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria utarudia venye ilikuwa, kumbe ni uongo hata.
I wonder.
Na tunajua hata kwa hiyo duka ulikuwa kukopa. Huyu jamaa ni jamaa wa uongo huyu.
Jamaa unakuwa na uongo zingine hata wewe.
Ai, unataka kuniambia nilikuwa nimekwambia?
Si ndio? Wewe jamaa unakuwa na ufala sana.
Hizo uongo zako. Sasa mbona nini? Kama jamaa zilikuwa ziniamini mara yangu.
Zoea hiyo sauti.